Nikukaribishe msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na maongezi kati ya watu wawili, Eli Kefini pamoja na Juma Khatib. Unaambiwa kwamba watu hawa mwanzo kabisa hawakuwa matajiri jinsi walivyo. Walikuwa ni wafanyabiashara wa kawaida tu na walanguzi wa kawaida kama ilivyo Enoch Kefini na Juma Khatib. Lakini walikuja kupanda ghafla hata kuwa wafanyabiashara wakubwa na matajiri wa kuogopewa nchini Tanzania. Sababu ya kupanda ghafla hivyo kwa utajiri wao kila mtu hakuwa akiujua, labda hawa jamaa wawili ambao walikuwa wamesimama kwenye maegesho ya magari wakijadili kuhusu kifo cha mshirika mwenza wao. Kifo cha Edi Zalia Mzura ndicho kilicholazimisha Enoch Fili kutoka jijini Tanga akichoma mafuta ya gari lake hadi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na huyu mshirika mwenzake waweze kujadili kifo hicho. Anakumbuka alikuwa amekaa na familia yake wakitazama taarifa ya habari baada ya tukio hilo la mauaji kutokea. Yeye, mke wake na watoto wao wawili walishtuka sana waliposikia habari za kifo hicho, tena hasa waliposikia kwamba alikuwa amefia ndani ya chumba cha hoteli moja ya kifahari ya Four Points by Sheraton. Familia hii ilikuwa ikimjua Mr. Mzulwa kwa kuwa ilikuwa ni mara nyingi sana bwana huyo amekuwa akitoka Arusha na kwenda kumtembelea rafiki yake huyo huko Tanga. Walipenda sana kukutana hasa mwishoni mwa mwaka wakizungumza mambo mengi sana ambayo biashara zao na kuponda raha kwenye majumba mengi ya starehe. Kwa ukubwa tu ni kwamba watu wote hawa wanne walikuwa ni watu waliokuwa wanazihusudu sana starehe. Walipenda wanawake wazuri na kutembelea sehemu za kifahari, wakila vitu vizuri na kuyashangaza macho yao kwa vivutio mbalimbali. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika simulizi hii tamu iitwayo Jina Langu ni Sughaila, iliyotungwa na mtunzi Ahmed Jiriwa, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata burudani ya simulizi nzuri na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kuwa na mimi na mambo mengi ya kujiuza katika simulizi hii tamu iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Tunaendelea kama ifuatavyo msikilizaji. Nini kipelekea kifo cha shemeji Edi jamani? Alikumbuka swali la mkewe akiwa anamuuliza kuhusiana na kifo cha rafiki yake. Hakumpa jibu na badala yake alizua safari ya kwenda Dar es Salaam. Mkewe hakuwa na namna ya kuweza kumpinga maamuzi yake. Yalikuwa ni ya mwisho kabisa, hivyo aliruhusiwa. Licha ya ufupi wake, lakini alikuwa na sheria ndefu sana ndani ya nyumba yake. Sikutaka nilale nyumbani Jumaa. Ajabu kifo cha jamaa kimenishtua sana, huwezi amini, alisema Enoch Fili. Kila mmoja alikuwa yuko ndani ya gari lake wakiwa wamepeana ubavu, huku vichwa vyao vikiwa vinachungulia kwenye madirisha ya magari yao wakiwa wanatizamana. Fili alimkuta rafiki yake akiwa yuko dukani kwake akijiandaa kutoka, hasa baada ya kumaliza kufanya hesabu zake za mauzo ya siku. Juma hakuona busara kuzungumza na rafiki yake mbele ya wafanyakazi wake, kwani akufanya hivyo alisingeweza kuwasaidia polisi kufika mapema sana miguuni mwao na kutaka kujua ukweli wa sakata hilo, wakati hata wao liliwachanganya. Aliposikia tu kuwa mbegu ya mwisho ikizungumzia habari za kifo cha Mr. Eddie Zalia, alimuomba wakazungumze habari hiyo garini. Unahisi kwamba ameua na maadui zetu? Sidhani kama tuna maadui ambao wanaweza kufikia maamuzi ya kufanya mauaji, na si tu mauaji bali aina ya mauaji iliyokutana nayo Eddie. Eddie ameuawa kinyama mno. Joakim alinipigia simu asubuhi na kusema kwamba jamaa ameuawa kinyama sana. Jamaa amekongolewa misri ya basikeli ya magongo ambayo inavyokongolewa. Mikono yake, miguu yake, kichwa chake na kiwiliwili upande wake. Ni kifo kibaya mno. Wewe unahisi nani ambaye anaweza kuwa na roho ya namna hiyo kwa watu wote ambao tunaokuwa tunasuguana nao kwenye biashara hii hapa yote ya ulanguzi wa madini? Alisema Juma Khatibu. Hakuwa na wasiwasi wowote kwenye hisia hizo. Mimi ninavyohisi huenda jamaa alikuwa na maadui zake tu binafsi, maana inaaminika kwamba aliyefanya mauaji ni mwanamke mrembo sana, alizungumza Juma Khatibu. Kiukweli kwa upande wa mahasimu wetu sina anayemtilia shaka kwa kweli, lakini kila nikifikiri naona kabisa kwamba tusije tukakumbuka shuka kumekucha. Huu ndio ulikuwa wasiwasi wa Enoch Fili, akaendelea kuongea. Sasa huyo mwanamke mrembo alikuwa na shida gani na jamaa? Alinunuliwa alafu akapewa pesa kidogo. Ni jambazi au? Na kama ni jambazi mbona hatukusikia habari zote za uporaji? Sikia Fili. Juma alimwahi kwa mbele rafiki yake. Fili akanyamaza akatega sikio kwa shauku sana. Acha kujipa wasiwasi. Inawezekana majambazi ambao wameamua kumtumia huyo mwanamke. Kuhusu taarifa za uporaji bado ni mapema sana. Tayari kesi iko mikononi mwa upelelezi na tunachotakiwa kuweza kufanya sisi hapa ni kusubiri tu tujue swala hili kwa kina baada ya upelelezi kufanyika kikamilifu.
Kusubiri tu haitoshi Juma. Lazima na sisi tupeleleze ili tuweze kupata ukweli kiundani kiundani zaidi. Alizidi kusisitiza Enoch Phil. Kauli yake hii ya msisitizo ikamfanya Juma kucheka kidogo kwa kanamuuliza, kwa nini unajipa woga namna hiyo? Kinachonipa woga ni aina ya kifo Juma, na si kitu kingine yani. Baada ya Fili kusema hivyo, ilimbidi Juma kutulia kidogo akatafakari jambo, kisha akashusha pumzi nzito sana. Akamtazama rafiki yake wa faida. Alitikisa kichwa juu chini mtawalia kiasi cha kuonekanika kama alikuwa anafurahishwa na muziki fulani vya jambo fulani. Nimekusikia kwa uzuri, alisema. Ukimya muda mfupi kapita tena kabla ya kuuvunja. Inabidi tumpigie simu Joakim Singano sasa hivi. Alidakia Enoch Fili. Juma akamtazama rafiki yake huyo kwa muda kisha akaachia tabasamu jepesi. Tunamuelezaje? Aliuliza Juma Khatibu akiendelea kumtazama rafiki yake usoni. Mweleza kama nilivyokueleza, akasema Enoch Fili. Juma akahema tena kwa nguvu, akachukua simu ambayo alikuwa ameiweka kwenye siti ya pembeni na kutafuta namba za mkusudiwa wake simuni mwake. Alipiga na kuiweka sikioni, iliita kwa kitambo kirefu ikakata. Akapiga tena napo iliita ikakata. Bora hata umeweza kuniambia ili basi mimi nitalifanyia tu kazi, usiwe na wasiwasi wote ule. Si bado upo hapa mjini? Aliuliza Juma Khatibu. Nafikiria kesho ndio nitaondoka kurudi Tanga. Sawa, muda wote kuanzia hivi nitampigia tena simu. Huenda katafuta hoteli pumzishe mwili, bila shaka utakuwa na uchovu sana. Nitasubiri simu kwa hamu kubwa sana. Nijue ambavyo atachukulia hili swala, akasema Enoch Fili. Sawa, vipi kuhusu sherehe ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mwanao Evelyn? Safari hii unaifanyia wapi? Juma akachomekea jambo hilo. Unajua sikuwa nimemfanyia sherehe ya kueleweka kwa miaka miwili sasa kutokana na ubiza wangu wa kibiashara. Kwa kuwa mwaka huu umenikuta nikiwa niko nyumbani, lazima nitatafuta hoteli moja nzuri sana jijini Tanga ili tu aweze kuhisi uwepo wa babake anayempenda sana, alieleza Enoch Fili. Itakuwa jambo zuri sana. Nitamwambia mwanangu Sophie pia achague zawadi nzuri ya kuweza kumtakia heri mwanao, kisha nitaituma kwake. Oh, atafurahi sana. Asante kwa niaba yake bwana, akasema Fili. Haya bwana ba. Wakati Juma akitaka kuaga ndipo simu yake ikaanza kuita. Haraka alikuwa na kumtazama mpigaji. Limekuwa jambo zuri sana jamaa anapiga ukiwa bado hujaondoka bwana, alisema Juma akipokea simu na kuruhusu sauti isikike. Juma, vipi hali bwana? Samahani, nilikuwa nipo kwenye kikao cha kibiashara na wabia wangu hapa hivyo nikashindwa kuipokea simu yako. Kuna mpango wa kufungua sehemu nyingine ndogo hapa kwa ajili ya ununuzi wa madini ya almasi jijini Mwanza. Sasa tulikuwa tupo kwenye mjadala huo ili kuona kama inawezekana. Tuliongea asubuhi na sasa nimeshangaa kuiona tena simu yako bwana. Alizungumza kwa kirefu bwana huyo simuni. Joakim, aliita Juma kwa sauti ya utulivu mno. Utulivu wa sauti hiyo kamfanya Joakim kutuama akiweka usikivu zaidi. Unakifikiriaje kifo cha Edia? Walipenda kumuita Edia eh? Tulizungumza asubuhi wakati nakupa taarifa za kifo hicho na nikakwambia kwamba tusubiri tuone upelelezi wa kipolisi unasemaje. Anataka kuniambia unavyofikiria wewe Joakim na si kusubiri upelelezi wa kipolisi. Aliwahi kuzungumza Juma na kumtazama Fili. Fili alibetua kichwa chake huku akiwa anamfinyia jicho mwenzake. Una wasiwasi? Alisaidi Joakim. Si tuna wasiwasi bali tuna wasiwasi maana kifo cha jamaa kimekuja ghafla sana na kamwe si kifo cha wapolaji kile. Wazi kabisa kama muuaji alijipanga na akapanga hata namna ya kuweza kuua, alieleza Juma. Enoch Fili akafurahi sana kusikia hivyo. Uko na nani hapo? Niko na Fili. Fili amekuja hapa Dar es Salaam? Ndio, na tumeshauriana sana kuweza kuhusiana na hili na ndipo nikawa nimechukua maamuzi ya kujua kwamba wewe unalichukulia hili swala. Asi mnajua kwamba aliyefanya mauaji ni mwanamke? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba uchi wa huyo mwanamke au utamu wa huyo mwanamke ndio ambao umeifanya mikono na miguu na kichwa vitengane kutoka kwenye kiwiliwili cha jamaa huku tumbo lake likiwa limechanwa vibaya? Alisema kwa ukali sana Juma hadi Joakim akaita kwa sauti kali. Juma. Naam. Unajua kama mimi ni bosi wako na ni mkubwa kwako hata kiumri? Najua Joakim, lakini hebu tuweke umakini kidogo kwenye hili hata kama hakuamua kulipa uzito. Joakim alipoa na kusema. Mbali na kusubiri upelelezi wa kipolisi, ninyi mnataka mimi nifanye nini? Juma na Enoch Fili wakatazamana kwa kitambo kidogo cha muda, kisha Juma akajibu. Tumia nguvu zako zote kujua huyo mwanamke ni nani na kwa nini amemuua jamaa kwa kifo cha namna ile. Tukisha ndo tutachekecha kama itafaa kumwacha aishi au tunatakiwa kuweza kumwahi kabla hajatuwahi sisi. Joakim Singano alihema kwa nguvu kisha akajibu. Nimekusikia, nitalifanyia kazi. Siku mbili ama tatu mbele nitawapa mrejesho. Walipokubaliana, simu ilikatwa na wale mabwana wawili wakaagana, kila mmoja alichukua njia yake. Basi bwana, simulizi yetu upande wa pili.
Walikuwa hapo kwenye chumba cha uchunguzi wakifuatilia picha mjongeo ambazo zilinaswa na kamera za ulinzi za hoteli ya Four Points by Sheraton. Chumba hicho walichopo kilikuwa na mtaalamu mmoja, na kwa kuwa wao walikuwa wawili basi idadi yao ikawa ni ya watu watatu. Walianza mwanzo kabisa tangu gari la mwanamke huyo likiwa linasadikiwa kuwa ndiye aliyesababisha mauaji akiwa anaingia hapo hotelini. Pamoja na kuivuta picha kwa ukaribu na kwa kadri alivyokuwa anaweza, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfahamu mtu huyo wakati akiwa bado hajatoka garini. Walimuona mara tu alipokuwa amefika kwenye maegesho ya magari, aliendelea kubakia garini kwa dakika kadhaa, kisha akateremsha kioo, lakini hakikuteremsha hadi chini. Alikiteremsha nusu tu, mithili ya mtu ambaye alikuwa akiruhusu hewa iweze kuingia. Huyo mwanamke alikuwa anajua alichokuwa anakifanya. Inspector Ramadhani alikuwa anawaza hivyo. Kwa nini aliwaza hivyo? Kilichopelekea kuwaza hivyo namna mwanamke huyo alivyokuwa ameliegesha gari lake. Aliipa mgongo kamera kiasi kwamba hata kama ungefanikiwa kuweza kupata picha kwa ukaribu, ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kumtambua msichana huyo. Gari ilikuwa na vioo vyeusi, hivyo alivyopandisha tu kioo ikawa ndio mwisho wa kuweza kumuona. Walikuja kumuona tena wakati mwanamke akiwa anatoka garini, alitembea kuelekea mapokezi. Zoom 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 zoom. Aliagiza Inspector Ramadhani. Picha ikavutwa kwa ukaribu ikiwa inaonekanika kwa ufasaha kabisa. Simamisha, aliamrisha tena. Video hiyo ikasimamishwa. Alimtazama kuanzia mavazi hadi sura kwa ukaribu zaidi hadi muonekano wake wote ulipoingia ufahamuni mwake. Anaonekanika akitazama kamera hasa hiyo ya mbele ya hoteli hapo, alisema James Kiondo. Huyu alikuwa ni askari mwenza na Ramadhani Mushehe. Wawili hawa ndio walikuwa wamepewa kazi hii ya upelelezi. Walitokea makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Kwa nini hawa? Basi Inspector Ramadhani Mushehe na Sergeant Staff Sergeant wapewapo kazi iliyokuwa imejaa utata kama hii hapa, wamekuwa ni wenye kuifanya kwa mafanikio makubwa sana. Mkuu wao wa upelelezi alipenda kuwaita the key of hard brackets. Tukio hilo la mauaji lilipokuwa limetokea na kuonekanika kuwa ni tukio baya miongoni mwa matukio ya kutisha kabisa, haraka sana mkuu wa upelelezi akawateua vijana hao na kuamrisha kuingia kazini mara moja. Pamoja na umakini wao katika utendaji wa kazi, lakini hapa walikili kabisa kwamba kazi ilikuwa ni ngumu mno. Inaonekana kabla hajaamua kufanya mauaji haya aliyesoma mazingira ya hoteli au huenda anaijua hii hoteli mwanzo mwisho, alihisi Ramadhani. Kwa nini umehisi hivyo? Akauliza James Kiondo. Umesema kwamba akiwa anatembea kuelekea mapokezi macho yake yalionekanika kuitazama kamera mbele ya hoteli. Ni kweli alikuwa akiitazama kamera. Sasa unadhani kwamba hiyo inamaanisha nini? Alisema Inspector Ramadhani, kisha kaongeza swali. Hujiulizi ni kwa nini amejianika kwenye kamera kiasi? Hakuna mawili hapa mkuu. Moja, anajua anachokifanya, na jambo la pili, huenda alikuwa hana hata huo mpango na hizo kamera. Hizi ni hisia zangu, alisema Kiondo. Shika moja lenye uhakika. Lipi? Anajua anachokifanya. Ramadhani aliweka sawa. Walikaa kimya kwa muda akiwa anaendelea kuitazama picha ya msichana huyo wasijue ni nini cha kufanya. Kimya hicho kilivunjwa na stafu Sergeant Kiondo alipokuwa amemwamrisha mtaalamu kuruhusu ile video kisha arudishe nyuma. Picha ilirudishwa hadi pale palipokuwa imeegeshwa gari. Shit. Kweli unajua anachokifanya, aling'aka Kiondo. Nini askari? Rama alihoji. Nilitaka tupate pa kuanzia kuweza kuichunguza gari. Ajabu ni kwamba gari haina alama yoyote ile na pia hakuna hata kibati cha namba, alieleza Kiondo. Rama alipotazama ni kweli, naye pia aliona hivyo. Kwa pamoja walishapunza kutamausha, kisha walichukua ile flash na kutoka ndani ya chumba hicho wakielekea ilipo gari yao. Waliingia garini na kujituliza kimya, kila mmoja akiwa na tafakuri kichwani mwake. Wakiwa wanaendelea kutafakari, simu ya Inspector Ramadhani iliita. Alipokea baada ya kujua nani alikuwa anapiga. Simu hiyo ilipigwa kutoka kwenye kitengo cha utafiti na uchunguzi wa vinasaba. Haraka Rama alipokea na kuweka sikioni. Hello afande, mpigaji wa simu aliita. Naam, Inspector Rama akaitikia. Kiongozi mwandamizi kutoka ofisi ya utafiti na uchunguzi wa vinasaba hapa. Na kupata nini mmeweza kugundua kwenye uchunguzi wenu huko kuhusiana na kesi ilionayo? Alisaidi Rama. Alama za vidole tulizopata hapa ni za watu wawili tu afande. Nani na nani? Haraka Inspector Ramadhani akadakia. Moja ni marehemu Elizalia Mzurwa na pili ni ya Yasinta Edwine. Tulipofanya uchunguzi zaidi tuligundua kwamba huyu Yasinta Edwine ni mfanyakazi wa hoteli yalipotokea mauaji. Picha yake na picha inayosadikiwa kwamba ni ya muuaji ni tofauti kabisa.
Lakini pia alama zake za vidole zilikutwa zipo kwenye chupa ya mvinyo mwekundu aina ya Saira, kwenye baadhi ya sehemu za shuka na kwenye kingo za mlango. Hii inaashiria kwamba mhudumu huyo ndiye ambaye alikuwa ni mtoa huduma kwa Mr. Edizalia. Mpigaji wa simu alitoa maelezo yaliyokuwa yamejaa vya kutosha. Kwa maana hiyo hadi hapa utambuzi wa muuaji haujapatikana, si ndio? Kwa namna jinsi ambavyo ndivyo mhoji mhudumu, ni wazi kabisa kwamba yeye hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea nyuma ya mlango wa chumba hiki hapa. Sasa huyu mwanamke ambaye sura yake ya kwanza alikuwa ameificha garini na nyingine akaianika hadharani nani? Akiwa amechoka akili na mwili, aliuliza kwa sauti ya chini Inspector Ramadhani. Hakujua kama upande wa pili ulikuwa ukisikia. Hata hivyo, kiungwana, mtu wa upande wa pili wa simu alimjibu. Moja kwa moja inaonesha wazi kabisa kwamba muuaji hakutaka kabisa kuacha utambuzi wake kwa sababu alikuwa ataweza kabisa kutambulika kirahisi. Okay, asante. Alijibu kinyonge kabisa huku akikata simu. Alipiga ngumi nzito kwenye usukani wa gari huku ukelele wa kutamanisha ukiwa unamtoka. Mambo kwa upande wao yalikuwa ni magumu sana. Hata hivyo waliamua kuondoka eneo hilo kwa ajili ya kwenda kutuliza akili zao ili wajue ni kitu gani kingine ambacho kingeweza kuwaibulia njia ya kuweza kumkabili muuaji. Upande mwingine wa simulizi. Oh shit, imetoka, ingize basi. Ye, hapo penyewe. Tutampunguza viuno basi, eh? Utavunja ume wangu bwana. Sauti ya mwanaume ilikuwa ikisikika ikilalama ndani ya sebule moja pana sana. Ya, nataka kesho ukihitaji kuhudumiwa vizuri unichague mimi. Nataka leo nikupe vitu adimu zaidi mpenzi. Hata hivyo, wewe ni mtamu sana kiasi kwamba najikuta tu wazimu kinipanda. Chukua, chukua tu, chukua baba. Hii hapa ni saizi yako. Sema kama haitoshi basi niongeze. Sema tu mimi niko hapa kwa ajili yako. Huyu alikuwa ni binti mwembamba mwenye nyonga zilizokuwa zimegawanywa kwa ufundi wa hali ya juu kabisa na muumbaji wake. Alikuwa ni mwenye kiuno chembamba, lakini kwenye mapaja alitanuka na kujaliwa makalio aliyokuwa ameumuka kiasi. Hayakuwa magumu, yalikuwa laini ambayo kama ukipata bahati ya kuyashika, kama umeshamaliza mzunguko wa kwanza, ni lazima utake kuutafuta mzunguko mwingine. Si akili yako bali sehemu zako tu za asili zenyewe zitakuwa ziko tayari kabisa kumpanda zaidi mwanamke huyu. Mwanamke huyu alikuwa ni mzuri, alikuwa amefuga rasta za asili, alikuwa na rangi ya chungwa kwenye sura nyembamba inayotosha mapambo ya aina zote. Mapaja yake alikuwa anashika kwa kila aina ya mshiko. Aliyatanua mapaja yake akiwa amemkalia kwa juu, sehemu yake ya katikati ikiwa imekamatana na uume wa mwanaume huyo mwenye kitambi cha pesa. Mwili wake mwembamba alikuwa ameulaza juu ya tumbo la huyo mwanaume huku kiuno chake kikiwa kimeshuka sawia na kuzikamata sehemu za siri. Kwa jinsi walivyokuwa wakilalamiana humo ndani ni kama chatu wawili waliokuwa wakipigana. Kelele za mwanaume zilisababishwa na namna jinsi mwanamke alivyokuwa akibinua kiuno chake na kukirudisha chini kwa kasi ya wastani, huku akiwa anasikilizia kile ambacho alichokuwa anakifanya na sauti za mahaba zikimtoka. Mwanamume huyu mkubwa alikuwa amefumba macho kutokana na raha za ajabu alizokuwa anazipokea kutoka kwa mwanamke huyo machachari. Mtindo huu ulikuwa ni hatari zaidi kwa jinsi mwanamke huyu alivyokuwa ni fundi wa kufanya ngono. Kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama nyuma yao, basi angeweza kushuhudia jinsi uume wa mwanaume huyo ulivyokuwa unaingia na kutoka kwenye sehemu za siri za msichana huyo. Wakati kiuno chake akikibinua kwa juu, uume wa bwana huyo ulikuwa ukitoka kwa nusu mzima, na alipokuwa anajisha chini basi huhakikisha kwamba anauzamisha wote, kisha kuzibana sehemu zake za siri wakati anachomoa tena. Basi bwana, vijana sasa hivi husema kwamba anafinyiwa kwa ndani. Kama wewe ulikuwa hujui maana ya kufinyia kwa ndani, basi ni hivi ambavyo msichana huyu alivyokuwa anafanya. Bwana huyo alipiga kelele zaidi. Nataka ubaki ndani ya kasino hili kwa ajili yangu tu. Nitakulipa shilingi 600,000 kwa mwezi na nitakuwa nakupa pesa nyingi kila unapomaliza kunihudumia. Wewe hautakuwa ukifanya kazi hapa muda wote, bali ni kwa ajili yangu tu, hivyo hata kama nitahitaji kusafiri na wewe uwe tayari. Ah, wewe binti mshenzi sana. Siamini kabisa kama mtu mzima kama mimi natokwa na machozi. Alishindwa kumalizia kulalama. Alikuwa anatoa sauti kali sana ya kukwaruza koo, utazani alikuwa amekunywa juisi ya ndimu isiyotiwa sukari. Binti huyo alikuwa amemkumbatia kwa nguvu huku akiwa ameibana misuli yake ya sehemu za siri kiasi kwamba bwana huyo alihisi kabisa uume wake ukikamatwa vya kutoshwa na kulazimishwa kufika mwisho wa safari yake. Hapa mwanamke huyo aliongeza kasi ya kupanda na kushuka huku mara chache akikizungusha kiuno chake kwa nusu duara kwa mtindo wa kwenda juu na kurudi chini. Mpenzi, nataka unilipe shilingi milioni 1 kwa kila mwezi ili nibakie hapa kwenye kasino lako na nitahakikisha kwamba nakupa huduma za kiwango kikubwa zaidi. Sauti ya puani iliyokuwa inamchombeza mwanaume huyo kwa hatua aliyoifikia hakuweza hata kuisikia sauti hiyo tamu. Alikuwa yupo kwenye hatua ya kubanja dafu, hivyo kilichokuwa kinasikika toka kwake zilikuwa ni sauti kali tu za raha ambazo hakuwahi kabisa kupewa kabla. Mwanamke huyo mtundu alizidi kuifinyia kwa ndani hadi alibakisha bwana huyo nguvu zinamwisha kabisa baada ya kumaliza kwa goli moja la haja, na alikamua kila kitu. Alibakia kuhema juu juu tu akiwa anatetemeka baada ya mwanamke kuamua kuufuta uume wa bwana huyo kwa kinywa chake. Au umesema kwamba nikulipe kiasi gani? Kauli yake ilikuwa ikitoka kwa mikato mikato, aliuliza. 1 million money. Alisema kwa pozi kwamba milioni 1. Mwanamke huyo huku ncha yake ya ulimi ikiwa inatekenya tekenya kwenye kichwa cha uume wa bwana huyo. Hali hapa ilimfanya bwana huyo awe anashtuka shtuka mithili ya mtoto mdogo mwenye mchango kipindi cha mwezi mchanga. Nitakulipa kiasi chochote unachokihitaji, shida yangu raha tu kama hizi zisiweze kwenda mbali na mimi mrembo. Binti mrembo zaidi alibakia akiwa na tabasamu tu akiwa amejilaza pembeni ya mwanaume huyo kwa ushindi mkubwa. Vidole vyake laini vilikuwa vikipekecha sehemu zake za siri mithili atakaye tena kupandwa. Bwana alimtazama kwa nukta ya sekunde, kisha alikamata titi la kulia la binti huyo na kuruhusu kidole gumba chake kitembee juu ya chuchu iliyokuwa imesimama wima kabisa na kusimama kwa ugumu mithili ya mbegu ya fenesi. Hakutumia muda mrefu kulitomasa tomasa nyonyo hilo. Muda mfupi mbele akawa ameliachia, kisha alikaa kitako na kuchukua sigara nene hivi kama kidole gumba cha mguu akaweka kinywani. Kwa haraka zaidi binti huyo akawahi kiberiti cha gesi ambapo alikiwasha na kumwashia bwana huyo sigara yake. Alipiga mapafu mawili makubwa ya sigara hiyo na kuachia moshi mwingi upepeto hewani mithili ya jivu jeupe la karatasi. Kwa majina yake kamili bwana huyu anaitwa Joakim Singano. Kwa wanaomfahamu na kumtukuza kwa unyenyekevu wa kujipendekeza kwake walimuita kaka mkubwa. Nini kuhusu pesa kwa bwana huyo? Shida gani ambayo inaweza kupita mbele yake na isiweze kutatuliwa? Yeye ndiye alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kwenye kutoa maamuzi. Alikuwa ni kama the key of everything, yani funguo ya kila kitu. Muda wote mwanaume huyu alikuwa anaweza kufanya anasa mbalimbali ikiwemo kufanya ngono na kila mwanamke aliyekuwa anamtamani. Kama itatakiwa kusimama idadi ya wanawake aliowahi kufanya nao ngono, ni vyema kabisa kungeandaliwa uwanja mkubwa wa mpira wa miguu kuweza kupanga idadi hiyo ikatosha. Alipenda kufanya ngono kuliko hata kicheche au nyegere. Mchezo ni basi bwana. Ni jioni ya siku iliyopita bwana huyo alipigiwa simu na mmoja kati ya washirika wake kwenye mambo mengi sana ya kibiashara, au waweza kusema kwamba rafiki zake wa karibu sana. Simu hiyo ilihusiana na taarifa za kifo cha aliyekuwa rafiki yao mkubwa bwana Edi Zalia, na au Edia kama wenyewe walivyokuwa wanamuita. Si kama simu hiyo ilimpa taarifa ya kifo hicho, la. Kifo alikijua na yeye ndiye ambaye alikuwa amepasha habari mtu ambaye alikuwa amempigia simu jioni hiyo. Simu ilimtaka afanye namna yoyote ile kutokana na ukubwa wake na uwezo wa kifedha kuhakikisha kwamba anajua sababu ya kifo cha rafiki yao. Taarifa hii yeye alipokea kwa namna ya tofauti sana. Alipokea kwa kuidharau, hakuipa ukubwa kama ambao wenzake walikuwa wanataka aipe. Aliona wenzake kwamba walikuwa ni waoga sana, huku akiamini kwamba aliyemuua Edia alikuwa ni jambazi tu. Na aliyekuwa na dhamira ya kumpora kiasi cha pesa ama vinginevyo, lakini si kufikiria kwa upande mwingine. Labda hakuwa na kumbukumbu yoyote kwenye fikira zake kama kuna jambo baya waliwahi kulifanyaga huko nyuma, na hayo ndio yalikuwa ni malipizi yake. Hakuwa na kumbukumbu au pengine hakuwahi kabisa kushiriki chochote kibaya kwenye maisha yake aliyokuwa amepita kiasi cha kuweza kuleta malipizi ya namna hii ya leo. Je, ni kweli Joakim Singano hakuwaza kabisa kuhusu kifo cha rafiki yake Edia? Hapana, hata kidogo. Joakim hakuweza kulipuuzia moja kwa moja tukio hilo. Kuna jambo alilifanya ili kuweza kupata ukweli. Tatizo lililofanya apigiwe kelele na wenzake ni kwamba hakuonekanika kulipa uzito tukio hilo. Lakini alikubali kuifanya kazi ya uchunguzi ili kujua sababu. Hata hivyo, alifanya kama mzaha tu kwa kuwa aliamini tukio hilo ni la kijambazi, na kwa uchunguzi wa kipolisi majambazi watatiwa mbaroni siku sio nyingi. Kwa upande mwingine tunaweza kusema kwamba labda Joakim hakutaka kuonekanika kuwadharau watu wake, hata baadaye akaja kuonekanika kwamba amekuwa tofauti kwa kuwa na pesa nyingi kuliko wao. Hapana. Alimpa mtu kazi ya kumpa taarifa zote za kipelelezi zilizokuwa zikifanywa na jeshi la polisi. Mtu huyo alikuwa ni afisa mmoja mkubwa sana wa polisi jijini Arusha ambaye ndiye aliyekuwa akipokea taarifa zote za uchunguzi au upelelezi wa kesi hiyo tata.
Mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha CID SP Ernest. Pesa ilizungumza bwana. Na kwa kuwa alikuwa akitambulika na maafisa wengi wa polisi, haikuwa tabu kwake kuweza kukubaliwa kufanyiwa hiyo kazi. Na alikubaliwa bila kuhojiwa sababu ya kutaka apewe taarifa hizo. Ndio, licha ya kutambuliwa kwake na maafisa wengi wa polisi ama kumwaga pesa kwao, lakini alikuwa ni rafiki mkubwa wa afisa huyo. Urafiki wao kwa kubabaisha kiasi kwamba eti isingelikuwa rahisi kwa Ernest kuweza kumkatalia hata kama angehisi kwamba kulikuwa na hatari nyuma ya ombi hilo. Joakim na CID SP Ernest walikubaliana namna ya kuweza kupeana taarifa na namna jinsi ya kuwasiliana. Walitakiwa kupigiana kwa namba walizokuwa wamepeana ambazo kila mmoja alikuwa anatakiwa kuweza kuhifadhi kwenye simu yake ili kuweza kuepusha mvurugano wa taarifa kutoka kwa pande nyingine isiyokuwa na makubaliano nayo. Wakati akiendelea kuvuta hiyo sigara yake kubwa yenye kilevi ndani yake, yule binti mrembo alisimama akaelekea kwenye moja kati ya jokofu akachukua chupa kubwa ya mvinyo mwekundu wa Pinot Noir. Akaja nao hadi mezani, sehemu ambayo muda mfupi uliopita walipageuza kuwa ni chumba cha burudani ya ngono. Aliutoa ule mvinyo mezani, kisha vile vile alivyo uchi kabisa, matako yake yakiwa yanatikisika kwa namna ya kutia hamu, alikwenda kwenye kabati kubwa akachukua glasi mbili zenye viuno virefu vyembamba sana pamoja na chombo fulani kilichokuwa na vipande vya barafu kutoka jokofuni. Alimimina vipande vya barafu kwenye kila glasi, kisha akafungua ule mvinyo na kumiminia kiasi kidogo kwenye kila glasi. Akampatia bwana yule glasi moja, lakini bwana yule hakuipokea. Kilichosababisha asipokee ni simu yake ambayo ilikuwa ikiita pale mezani. Aliikwapua ile simu wakati yule mwanamke akiwa anarejesha ile glasi mezani kumpa nafasi bwana huyo amalize kuongea na simu. Hello, mpigaji aliita. Afande, nakusikia, hebu nipe ripoti ya upande wako rafiki yangu. Ndivyo alivyoanza kuzungumza Joakim. Hakutegemea majibu mengine ya kazi ile zaidi ya kusikia tu ni majambazi tu ambao alikuwa amemtumia mwanamke basi. Na kuhusu ni kwa nini aliuawa kwa kifo cha kinyama, ndicho nataka kujua. Pengine Edia alikuwa na kiburi kuweza kuwakubalia matakwa yao, au pengine alikuwa amewapa kiasi kidogo cha pesa ndo akaamua kumshikisha adabu. Upande wa pili ukasema, hisia zetu bado zinaamini kwamba ni uhalifu wa kawaida kama zilivyo halifu nyingine tu za kiporaji. Ndivyo uchunguzi unavyoamini, akasaidi Joakim. Ndio, vijana wangu hawalali tangu kutokea kwa tukio hili. Usiku na mchana wamekuwa hapo kazini kuhakikisha kwamba ukweli wa mambo unabainika. Lakini hadi sasa hivi hakuna jambo tofauti ambalo limebainika ambalo linaweza kuleta maana tofauti kwetu. Niweke wazi zaidi bwana. Yaani liwe ni tukio la kijambazi tena kirahisi namna hiyo tu unatamka afande. Wewe ni mtu mkubwa sana, nategemea kabisa kuna mengi ya kiuchunguzi ambayo yamekufikia. Joakim kwa kujiamini alisema. Ni kweli pamoja na kusema kwamba inaonekanika kwamba ni kesi ya kijambazi, lakini si kesi rahisi kaka mkubwa. Muuaji bila shaka alijiandaa. Kwa nini unasema hivyo sasa? Kaka mkubwa, muuaji alijiweka kwenye umakini wa hali ya juu sana. Hakuacha alama yoyote ile kwa kila alipokuwa amepita zaidi ya picha yake tu ambazo tulizo nazo hapa, ambazo hazina faida kwetu, labda tu kama zinaweza kutusaidia huko mbele labda. Naweza kuzipata hizo picha? Itakuwa ni vyema zaidi kama nitaona picha zake za huyo mwanamke baada ya mazungumzo haya. Ehe. Aliomba Joakim kisha akahitaji kusikia zaidi. Kinachotuaminisha kwamba huu ni uporaji wa kawaida unaotumiwa na majambazi sugu ni baada ya kufanya uchunguzi kwenye miamala yote ya kibenki ya marehemu. Hapa Joakim aliweka utulivu zaidi kusikiliza. Mtu wa upande wa pili wa simu akaendelea. Tumegundua kwamba kiasi kikubwa cha pesa kilitolewa kwenye akaunti moja ya benki muda mchache baada ya Mr. Elizabeth kuuawa. Yes, hilo nilikuwa na uhakika nalo. Majambazi hawezi kabisa kuwa wamefanya mauaji bila kuwa na sababu maalum. Akasema Joakim huku akivuta pafu jingine la nguvu na kutema moshi nje kama bomba la moshi la tinga la kizamani. Umakini wa kusikiliza ukiwa kama koti lake apendalo kulivaa wakati wa mikutano ya kibiashara. Kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 50 kilitolewa na mtoaji alikwenda hadi benki akiwa na hundi mkononi mwake. Ina maana kwamba pesa imetolewa kwa hundi? Joakim alisaili huku akiwa anajiweka sawa. Ndio kaka mkubwa. Nani alikwenda na hiyo hundi? Ni yeye alisababisha mauaji au ni mwingine au na ni mwanamke au mwanaume? Aliyekwenda na hundi benki ni mwanamke na alifahamika kwa jina la Luciana. Tambua kuwa nako hakuacha alama yoyote ile. Hili ndilo ambalo linalotuogopesha juu ya watu hawa, namna jinsi ambavyo wanavyofanya mambo yao tu kwa utaalamu mkubwa sana. Ukiwa na maana gani? Akaendelea kusaidia Joakim. Mtu aliyekwenda benki kutoa pesa ni tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa amefanya mauaji. Yeye ni mnene mweusi. Alivaa laba nyepesi nyeupe na nguo ya kujistiri mwili mzima.
iliyoachwa sura tu peke yake. Mikononi mwake alikuwa amevaa glove kiasi kwamba ungezani kwamba ni mwanamke wa Kiislamu, hasa wale wenye msimamo mkali. Nilisema mimi ni majambazi na wameamua tu kuwatumia wanawake ili kuweza kukamilisha mambo yao. Bila shaka wamejua kwamba Mr. Dizalia ni mpenda wanawake. Hebu nitumie picha zote nizitazame kwa ukaribu zaidi, alisema Joakim kirahisi kabisa ise. Alijiridhisha eti. Sawa, nakutumia sasa hivi, ulijibu upande wa pili wa simu. Joakim akakata simu na kushusha pumzi nzito, akaweka ile simu mezani. Alipokea ile glasi ya mvinyo baada ya kupiga pafu la mwisho la sigara yake kabla ya kusigina kwenye bakuli la mabaki ya sigara akasema, niliwaambia mimi hao jamaa, hao ni majambazi tu wa kawaida na wamefanya uporaji wa kutumia silaha. Hakunielewa. Mbona amekuwa oga sana kila siku hivi, eh? Alikunywa ule mvinyo kidogo kama onjae radha yake akatulia. Wakati wote huo yule mrembo alikuwa ametulia tu akimsikiliza bwana huyo. Bwana huyo alipiga tena funda jingine la ule mvinyo na kumaliza kabisa glasini. Alirejesha ile glasi mikononi mwa yule mrembo akisema, nipatie nguo zangu. Yule mwanamke alipiga kwanza nusu ya mvinyo wake ndipo aliamka. Bosi, kwa nini unaamini kwamba huo ni ujambazi tu wa kawaida? Aliuliza yule binti wakati akamletea yule bwana nguo zake. Bwana yule hakumjibu. Alikuwa akishughulika na kutazama picha zilizokuwa zimetumwa hivyo punde kwenye simu yake. Picha hizo zilitumwa kwenye moja kati ya mtandao wa kijamii. Sioni kama kuna zaidi ya ujambazi. Kwanza wanawake wenyewe wanaonekanika laini sana na warembo wasiotia shaka kabisa. Sina hakika kama huyu mrembo ndo ambaye amehusika kwenye kuua, alijibu Joakim huku akiwa anampasia mwanamke huyo ile simu yake naye aone. Yule binti alitazama zile picha kwa makini mkubwa sana kisha akagumia. Kisha akaita, bosi. Joakim alinyanyua macho yake na kumtazama. Binti akazungumza alichokuwa amekusudia. Hapa kuna zaidi ya ujambazi ambao unaohisi wewe. Joakim hakumjibu wala kuzungumza chochote kile. Akaendelea kuvaa nguo zake huku yule binti naye akiwa anavaa. Kisha kumaliza kuvaa, Joakim alinyanyua simu yake na kutafuta namba na kupiga. Njoo. Aliita punde mlango wa ile sebule ukafunguliwa na akaingia kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa suti za rangi ya kijivu huku mikononi mwake akiwa ameshikilia begi dogo hivi la kushika mkononi. Joakim alifungua kwa namba zake za siri kisha akatoa kibunda cha pesa na kumpiga nacho yule binti kifuani. Binti yule alichukua akiwa amepambwa na tabasamu usoni mwake. Joakim hakutaka mazoea zaidi na kahaba yule. Kazi yake ilikuwa ni kumburudisha kingono na si kuchangia habari zake. Kama tulivyokubaliana, ajira yako imeanza leo. Hakikisha kila siku ninapokuwa niko ndani ya kasino hili na wewe haukosekani. Kuanzia sasa hivi sintaona radha ya mwanamke itakayoweza kushinda wewe. Nilidhani kwamba nimemaliza wanawake watamu na sasa nafanya ngono kwa mazoea tu, kumbe nilikuwa najidanganya kabisa. Wewe umekuja kuivuruga kabisa akili yangu kiasi kwamba kila wakati nitakuwa na kuwaza wewe. Tafadhali usicheze mbali na mimi, maana naweza kabisa kusafiri na wewe hata kwenye safari zangu za kibiashara. Joakim alibwabwaja kweli kweli. Muda wote huo binti huyo alikuwa amejawa na tabasamu tu akiwa anaendelea kumchanganya bwana huyo kwa kuyarembua macho yake mazuri mithili ya mdoli Sofia. Asante sana bosi, naahidi kabisa kukutumikia tu kwa uwezo wangu wote. Mradi tu najali kama hivi, maana kitu pesa ndicho ambacho ninachokithamini kwenye maisha yangu mimi, alisema huyo binti. Unaitwa nani binti? Joakim akalifunga lile begi. Alikumbuka kuuliza swali la msingi sana. Belinda. Asante Belinda, kwanza sasa hivi wewe ndo malkia wa furaha yangu. Joakim alimbusu mwanamke na kuongozana na yule kijana akitoka ndani humo. Wakati huo Belinda alikuwa akimtizama mwanaume huyo kwa jicho lilokuwa limejaa mahaba makubwa na ufahari ndani yake. Sura yake ikiwa bado ni yenye tabasamu, alikamata tena chupa mvinyo akamimina kiasi cha kutosha kwenye glasi yake, akaigida yote kwa wakati mmoja. Alitoa glasi mezani akatafuta mkoba wake ulipo, akahifadhi ile pesa na kutoweka zake. Huyu mwanamke ni nani? Je, ni kahaba kama makahaba wengine au kulikuwa na zaidi ya ukahaba ndani yake? Hilo swali ni kuachie wewe msikilizaji, kama kweli huyu mwanamke ni kahaba ama vipi. Sughaila mwenyewe akiwa amekaa chumbani kwake, chumba ambacho alihakikisha kwamba ameshusha mapazia yote na kufunga vioo vyote vya madirisha. Alihakikisha kwamba hakuna kelele aina yoyote ile ambayo anaweza kuizalisha kwa bahati mbaya ama kwa makusudi. Alihakikisha kila anachokifanya kwa wakati ule kilikuwa kikienda bila hata kuzalisha makosa. Alikuwa mbele ya kioo kipana sana cha runinga, hata hivyo kila wakati alikuwa haachi kuitazama saa iliyoko mezani. Muda haukuacha kumkumbusha kuwa kamwe hauwezi kusimama. Yalikuwa ni majira ya saa 10 za jioni. Kila jambo alilifanya kwa umakini mkubwa sana.
Ingawa alifunga mapazia na vioo vya madirisha, huku vioo vyenyewe vikiwa haviwezi kuruhusu mtu wa nje kuona ndani kwa urahisi. Hata hivyo, sehemu aliyokuwa amekaa ilikuwa si rahisi mtu kuweza kuona, hata kama mtu huyo atapata bahati ya kuona ndani akiwa dirishani mwake kwa bahati mbaya. Kwa kweli nyumba hii ilikuwa ni maalum na ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anataka nyumba yake ya maficho iwe kwenye mtindo huu. Mtu aliyemkabidhi hii nyumba wala hakujua ni sababu zipi zilimfanya binti huyo kuwa na machaguo ya namna hiyo. Ni yeye mwenyewe tu ndiye alikuwa anajua 1 hadi 3 ya namna jinsi alivyokuwa anataka. Binti makini sana huyo, asiyependa kufanya makosa ambayo marekebisho yake angeweza kuyafanya mapema kabla ya kuianza kazi yake. Anaitwa Sugaila, ukipenda mwite Rusiana. Jina aloanza nalo kwa ukali mbele ya marehemu Mr. Eddie Zalia Mzurwa. Kuna nini nyuma ya pazia? Hata akafanya yote. Utata. Alikaa karibu na mlango wa kuingilia humo chumbani, ikiwa ni sehemu ambayo haikuwa na nafasi ya aina yoyote ile ya makosa. Nini alichokuwa akitazama kwa usiri kiasi hiki? Sugaila alikuwa akitazama video yake ya mauaji aliyokuwa ameyafanya ndani ya hoteli ya 4 Points by Sheraton. Video ambayo ilirekodiwa na kamera za siri alizokuwa ametega marehemu Mr. Eddie Zalia Mzurwa kwa lengo la kwenda kuwatambia wenzake kuwa ametembea na kahaba wa viwango. Mwenyewe alikiri kwamba ilikuwa ni video mbaya sana ambayo kama ingepata bahati ya kuonwa na maafisa usalama basi ingewachoma sana nyoyo zao. Huyu Baradhuli alistahili hichi kifo na wenzake wote, na waahidi kufa kwa namna yote ya kifo kinachofanana na ama kuzidi hiki. Sintathubutu kumhurumia mtu. Mawazo yake yalipita kichwani mwake namna hiyo. Wanyama wakubwa hawa. Alimalizia kuzungumza kwa sauti ndogo sana. Alipokwisha kumaliza kutazama video hiyo, alitelekeza kama alivyokuwa ameweza kutelekeza kamera ambayo ilikuwa imetumika kumrekodi. Mwanamke alijipongeza na kuendelea kujipa umakini kwa kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Alikumbuka baada ya kumaliza kufanya mauaji na kwenda bafuni kujisafisha damu zote, kisha kuchukua nguo zake safi na kuzitia tena mwilini mwake, hakuwa tayari kuondoka mle ndani bila kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kugundua kama hakukuwa na kitu chochote kile cha kuweza kumchunguza. Kwa nini alifikiria kufanya hivyo? Basi majibu msikilizaji utayapata kwa uzuri kabisa katika sehemu inayofuata. Hiyo msikilizaji itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza wa hii simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jina Langu Naitwa Sugaila. Mtunzi akiwa ni Ahmed Jelewa, ikisimuliwa nami Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini ndani ya S Mix Up naipata sasa hivi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza na wa pili, ambapo hapo ndo mwisho kabisa wa simulizi hii. Endelea kubaki na mimi na mambo mengi sana ya kukujuza. Ciao. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 4. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu Naitwa Sugaila. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 3 ya simulizi nzuri, tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Sugaila mwenyewe alikuwa amejificha na kuwasili sana kwa anatazama video ambayo alikuwa amefanya mauaji ya Bwana Eda Zelia. Sugaila alikuwa akitazama video yake ya mauaji aliyokuwa amefanya ndani ya hoteli ya 4 Points by Sheraton, video ambayo ilirekodiwa na kamera za siri zilikuwa zimetega marehemu Mr. Eddie Zalia Mzurwa kwa lengo la kwenda kuwatambia wenzake kwamba alikuwa ametembea na kahaba wa viwango. Mwenyewe alikiri kwamba ilikuwa ni video mbaya sana ambayo kama ingepata bahati ya kuweza kuonwa na maafisa usalama basi ingewachoma sana mioyo yao. Huyu Baradhuli alistahili hiki kifo na wenzake wote, na waahidi kufa kwa namna yote ya kifo kinachofanana na hiki ama kuzidi hiki. Sitathubutu kabisa kumhurumia mtu. Mawazo yake yalipita kichwani mwake namna hiyo. Wanyama wakubwa hawa. Alimaliza kujizungumzisha tu kwa sauti ndogo. Alipokwisha kumaliza kuitazama video hiyo, aliiteketeza kama alivyokuwa ameteketeza kamera ambayo ilikuwa imetumika kumrekodi. Mwanamke huyu alijipongeza sana kwa kuendelea kujipa umakini kwa kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Alikumbuka baada ya kumaliza kufanya mauaji na kwenda bafuni kusafisha damu zake zote, kisha akachukua nguo zake safi na kuzitia tena katika mwili wake. Hakuwa tayari kabisa kuondoka mle ndani bila kufanya uchunguzi wa kina ili kugundua kama hakuwa na kitu chochote kile cha kuweza kuchunguza. Kwa nini alifikiria kufanya hivyo? Hapo ndipo msikilizaji tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 3, na hii ni sehemu ya 4. Ahmed Jiliwa ndo mtunzi wa simulizi, director ndio kusimulia.
Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix kwa uzuri kabisa, lakini ki VIP zaidi ni pale ndani ya SMX App. Bila kusahau application ya Simulizi Mix pia pale unakuwa unajipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Nakumbusha pia Simulizi Mix hapa tuna t-shirt maalum kwa ajili ya wadau wetu wote. Na kama unafuatilia simulizi kutokea sehemu ya kwanza tayari umekidhi vigezo vya kujipatia t-shirt yako safi ya Simulizi Mix kwa bei poa kabisa. Kwa bei poa kabisa na inakufikia popote pale ulipo, uwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, basi itakufikia kwa uzuri kabisa. Kwa wakati huu endelea kubaki na mimi ili nikujuze nini kilichoandikwa na mtaalamu wetu Ahmed Jiriwa katika simulizi tamu kweli kweli itwayo Jina Langu Naitwa Sugaila. Kwa nini alifikiri kufanya hivyo? Kitu alichokuwa anakiogopa ni mwili wake kuonwa na watu wengi akichezewa na mwanaume bila ustaarabu. Alijua zama hizi za utandawazi waga kuna ujinga mwingi sana ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mtu aliona kuisambaza picha ya ngono iliyofanywa na mtu kwa siri ni bora zaidi kuliko kuchukua video za ngono zilizokuwa zimeandaliwa. Hakutaka kuamini wahudumu wa hoteli hata kidogo. Hii ilikuwa ni la kwanza. La pili na bora zaidi ni kuhusiana na kazi aliyokuwa anaifanya. Kazi yake alikuwa anataka kuifanya kwa usiri na umakini mkubwa, hivyo alihakikisha afanye makosa. Haya mambo mawili ndio alikuwa anamsukuma kuweza kukifanyia uchunguzi chumba chote kabla ya kuondoka. Hivyo alifunga mapazia yote baada ya kufunga madirisha, kisha akazima taa mle ndani, akachukua simu yake na kuwasha kamera bila kuruhusu mwangaza wote mle ndani. Akawa anamulika ili kuweza kumeza kila sehemu ya kile chumba. Kwa kufanya hivyo alibahatika kuweza kugundua ndani ya chumba hicho kulikuwa kumetegwa kamera tatu. Alizitoa na kuondoka nazo. Hivyo alisema kama ni mjinga kama wawe. Nimejipanga kuhakikisha kwamba naimaliza kazi bila kufanya makosa na hakuna kitu kitachoweza kunizuia. Na wasikitikia sana maafisa wa polisi, maana hakuna watakachoweza kukigundua. Labda mimi mwenyewe nipende kuchao nigundue. Alijisemea hivyo Sugaila. Wanatakiwa kuweza kujua niko makini na nitaendelea kuwa makini tu hadi siku naweka nukta kwenye mchezo huu. Tukio lililofanyika benki ni mpango wangu, na huyo mwanamke aliyekwenda na hundi nilimwandaa mimi na ndiye mimi mwenyewe. Najua aliyelijua jina la Luciana na sura ya Luciana ni marehemu Mr. Eddie peke yake. Kuna nani mwingine? Hakuna. Hivyo kulitumia kule benki jina hili sikuwa nimefanya makosa. Jina langu ni Sugaila. Jina nitakaloweza kulitamka mbele ya mtu atakayekufa kwa wakati huo. Mwisho wa kufanya hivyo ni pale nitakapokuwa nimehitimisha mchezo huu. Aliweka nukta mazungumzo yake Sugaila huku akiwa anaangua kicheko kikubwa sana. Alicheka kwa sauti kubwa hadi alipokuwa ameamua kunyamaza mwenyewe. Mwanzo wa mchezo wake ulikuwa ni mtamu sana na unaendelea kumfurahisha. Basi bwana, Sugaila alinyanyuka kutoka pale kitini baada ya kuiharibu ile frashi pamoja na kuizima ile runinga. Kisha alichukua bahasha ya kaki ambayo ilikuwa imeandikwa kwa maandishi makubwa juu yake yenye rangi nyekundu. Maandishi hayo yalisomeka: ukweli wa dhambi za Mr. Eddie Zalia Mzurwa. Hatua ya kwanza. Alikwenda na ile bahasha hadi store ya nyumba ile, akanyanyua kipande cha zulia kilichokuwa kimeenea kwenye sakafu yote ya ile store. Baada ya hapo alibabadua vipande viwili vya funiko gumu la zege. Chini kulikuwa kumesafishwa vizuri sana na kulikuwa kumejengwa na vipande vya tarazo. Alilaza ile bahasha na kuvirejesha vile vipande viwili vya zege na kuvifunika na lile zulia. Alipekanyaga juu yake jinsi kwamba ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote yule kugundua kilichopo pale chini. Hii lazima ikushangaze. Kwa nini huyu binti mrembo anafanya mambo yote haya na kila afanyapo hukumbuka mambo mengi yaliyokuwa yamepita huko nyuma, aidha mabaya ama mazuri? Kwa nini atende mauaji ya kinyama namna hiyo huku akiendelea kuahidi kuyatenda? Kuna historia gani ya watu hao dhidi yake kiasi cha afanye mauaji ya namna hiyo? Lazima ikushangaze eti. Saa moja baadaye Sugaila alikuwa yuko ndani ya gari akiwa amevaa suti za gharama za rangi nyeusi. Huu ulikuwa ni mwonekano tofauti sana na alikuwa yupo kwenye mwendo wa kasi akielekea kule alikokuwa na kujua yeye mwenyewe. Mbele ya kioo kikubwa cha kompyuta, Inspector Ramadhani alikuwa akitazama picha mbili. Picha zote mbili zilikuwa ni za mwanamke mrembo. Mwanamke mmoja alikuwa ni yule aliyekuwa anasadikiwa kufanya mauaji ya mfanyabiashara mkubwa nchini Bwana Eddie Zalia Mzurwa ndani ya hoteli ya Four Points by Sheraton. Mwanamke wa pili ni yule alionekanika mbele ya mhudumu wa benki, yani tela, akiwa anahudumiwa. Msichana wa kwanza alikuwa hana jina lake, hivyo akamuita KG, yani Killer Girl, na msichana wa pili alimuita kwa jina lake alilotambulika.
Rusiana. Mezani mwake alikuwa na kitabu cha kumbukumbu kikiwa kimefunuliwa na kalamu ikiwa imelala juu yake. Alikuwa amefunua ukurasa wenye jedwali na hakukuwa na kitu ambacho kilichokuwa kimeandikwa tofauti zaidi, na aliandika tu majina yale yale mawili kwa mtindo wa kuyatenganisha. Ni kama aliyekuwa yupo kwenye somo fulani hivi akitafuta namna mbili tofauti au mfanano wa vitu viwili tofauti kwa kutumia jedwali. Msichana wa kwanza pichani ni yule muuaji, alikuwa amevaa suruali ya jeans rangi ya blue ambayo ilikuwa imeiva. Juu alikuwa amevaa fulana nyeusi, picha kubwa ya kopa ya rangi nyeupe kifuani. Miguuni alikuwa amevaa raba nyeusi yani All Stars na saa nzuri ya kilembo mkononi mwake, huku nywele zake zikiwa fupi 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 hivi zinazopitishika kitana. Msichana wa pili pichani, yani yule ambaye alikuwa ameonekanika benki, yeye hakuwa amevaa kisistadu, alivaa baibui na hijabu ambayo ilikuwa imeweza kuacha wazi sura yake tu. Sura yake ya mviringo ilikuwa imeendana na mwili wake mnene mrefu, ikiwa imebeba ngozi nyeusi halisi ya Kiafrika. Hakukuwa na sehemu nyingine ambako ngozi yake ya mwili ilikuwa inaonekanika zaidi ya uso tu. Hapa Inspector Ramadhani alijifuta jasho kwanza, alichoka akili hadi mwili. Hata hivyo bado alikuwa anaendelea kuzitazama picha hizo, akiendelea kuzichambua na kuzitofautisha ajuavyo. Ukiachana mavazi kuwa tofauti ambako kujishughulisha sana, urefu wa wasichana wawili ulilingana. Ingawa mmoja alionekanika kwamba mwembamba na mwingine mnene, lakini haikumfanya akomee tu hapo kuendelea kufanya uchunguzi wake. Kuna kitu alikiamini kwamba kipo katikati ya hao wasichana wawili, na hicho ndicho alichokuwa anakihitaji. Haikuwa jambo jepesi, na ndio maana alipoteza zaidi ya saa mbili akiwa yuko hapo mbele ya kompyuta yake. Alijaribu kufanya kila namna ili kuweza kujiridhisha hivyo. Kuna wakati alikuwa anapumbazwa na urembo wa wale wasichana na matukio alikuwa anashukiwa nayo. Kuna wakati alifikiria jinsia zao na kulinganisha na njia ya maisha walioichagua, hakuona kama ilikuwa ni sahihi kwao. Wakati akaendelea kutafakari zaidi, simu yake ya mkononi ikaita. Alipotazama mpigaji, jina lilisomeka Zena. Alitazama kwa kitambo kirefu hadi ikakata. Hebu niache kwanza mwanamke, na kazi ngumu sana mbele yangu, alijisemea. Zena alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anampenda sana na alikuwa ana mipango naye mingi sana ya maisha, lakini hapo na kazi ngumu iliyokuwa inamkabili waga hataki kabisa kupokea simu yake, kwani anajua nini ambacho kinaweza kutokea kama akifanya hivyo. Inspector Ramadhani anapohamisha macho yake kutoka simuni na kukitazama kioo cha kompyuta kwa mara nyingine, moja kwa moja aligundua kwamba kwenye mavazi aliyokuwa amevaa msichana huyo, ingawa ilikuwa ni mavazi ya aina tofauti, lakini uvaaji wao ulilingana kwa usili sana kama ukichunguza kwa jicho la tatu. Hisia zake ziliegemea zaidi kwenye picha ya kwanza kutokana na picha ya pili, mwanamke huyo kuvaa hijabu ambayo ilikuwa imemkinga mabegani mwake. Hapa ndipo alipomfanya jinsi amepiga hatua muhimu sana ya uchunguzi wake. Hapa akaweka tu katika kuchunguza zaidi. Lakini kabla hajapata majibu kuhusiana na mtindo wa uvaaji, simu yake iliita tena. Alikereka sana akitaka kuipuuzia, lakini baadaye aliamua kutazama mpigaji nani. Alikuwa ni Sergeant James Kiondo. Haraka sana alikuwa na kuipokea. Askari, habari yako? Alianza kwa salamu IP Ramadhani. Salama afande. Kuna kitu chochote kile ambacho umegundua hadi sasa hivi kupitia picha za hao washukiwa mauaji? SS James Kiondo alihoji. Sina hakika kama nilichokigundua mimi ni sawa na ulichogundua wewe. Mimi nipo kwenye mtindo wa uvaaji hapa. Yes, hapo. Hata mimi pia niko hapo hapo tu mkuu. Kitendo cha huyu mwanamke aliyesadikiwa kwamba ndiye aliyemuua Bwana Elizaria Mzurwa kuvaa mavazi ambalo limeficha kabisa shingo yake imenipa udadisi kidogo. Hata ukimtazama huyu benki naye pia amevaa hijabu ili kujificha eneo zima la shingo. Kidadisi unaionaje mkuu? Alizungumza SS James Kiondo. Kuna kitu cha tofauti kiko hapa afande Kiondo, na hicho ndicho ambacho ninachokiamini mimi. Kitu hicho kipi mkuu? Afande Kiondo alisaili kwa haraka sana. Msichana ambaye amehusika na mauaji ya Mr. Zaria ndani ya hoteli ya 4 Points by Sheraton, ambaye nimempa rakabu ya KG nikiwa na maana ya Killer Girl kutokana na kutomfahamu jina lake, na huyu ambaye ameonekana kwenye benki moja jijini hapa, huyu ni mtu mmoja. Mkuu, alitoka mshangao Afande Kiondo. Umeelewa afande? Api Ramadhani Mwishehe akamhoji. Nini ambacho kimepelekea ujiaminishe hivyo kungali mapema namna hii? Wewe unaamini nini kupitia hizo picha afande? Badala ya kujibu afande Rama naye akahoji. Afande Kiondo akasema, imani yangu inaniambia kwamba ni watu wawili waliokuwa wamevaa sura za bandia. Baki hapo hapo ulipo na mimi nibaki hapa hapa nilipo, nadhani inaweza kutusaidia mbeleni.
Ninachokiamini mimi, muuaji ni mmoja. Lakabu ya KG itaendelea kuwapo, lakini sasa naamini kabisa kwamba muuaji ni binti aliyejiita kwa jina la Luciana. Alihitimisha Afande Lama baada ya Afande Kiondo kujibu simu ikawa imekatwa. Inspekta Ramadhani Mwishehe alinyanyua miguu yake na kuipandisha juu ya meza. Hatua hiyo ingawa haikuwa kubwa kwake, lakini walau alikuwa ameanza kumjua muuaji ni mtu wa aina gani. Hata hisia zake za mwanzoni aliamua kuzifuta akilini mwake, hisia zilizokuwa zikimwaminisha kuwa tukio hilo la mauaji lilifanywa na majambazi wa kawaida. Kwa mbinu alizozitumia muuaji hazikuwa za kijambazi. Zilionekana kwamba ni mbinu zilizokuwa zimekusudiwa hasa na zilikuwa zimepangwa muda mrefu ili kuweza kukwepana na vyombo vya usalama. Kwa uchunguzi mwepesi ilikuwa ni ngumu kuweza kumnasa muuaji. Ili kumnasa ulitakiwa upelelezi wa kina hasa. Sasa ameshazifuta hisia za awali na kuweka imani mpya akilini mwake. Sasa kama kweli kifo kile hakikuhusiana na ujambazi, je, ni nini sababu ya kuuawa kwa Mr. Edzalia Msulwa? Swali hilo ndilo lilikuwa likigonga akilini mwake mara kwa mara. Majibu ya swali hilo yapo kwenye mabano ambayo bado yanamsumbua kuweza kuyafungua. Alishusha miguu toka juu ya meza kisha akaitoa shajara yake na kuandika maelezo aliyokuwa anahisi kwamba anamfaa kuishi shajarani mwake. Mwisho wa maelezo hayo aliandika kwa wino mkali sana, muuaji ni Luciana. Kisha alikata lile jedwali na kuendelea kuziruhusu tu tafakuli zake zimtambae tu kichwani mwake. Pamoja na kutafakuli kwa kina, lakini hakuwa ameibua jambo jipya akilini mwake kuhusiana ni sababu ipi iliyopelekea hata mfanyabiashara huyo akauawa kwa kifo cha kinyama namna ile. Hakuwa ameambua bado. Kitu pekee ambacho alikuwa akifikiria IP Ramadhani ni kuwahoji watu wa karibu na marehemu. Nako kulikuwa kuna ugumu kwa kuwa kufanya hivyo kunaweza kukaanza kumweka macho muuaji na kutafuta mbinu za kujificha zaidi na zaidi. Hata hivyo hakuvunjika moyo, ila alijua ipo namna ya kumkaribia muuaji, ila ilihitaji muda kidogo. Sasa msikilizaji, tutoke hiyo katika mitaa ya jiji la Arusha tuingie Tanga, Tanzania. Huko jijini Tanga, Tanzania, yalikuwa ni majira ya saa 11 za jioni, pilikapilika za watu zikiwa ziko kubwa mjini kwenye duka moja kubwa la nguo za kike na vitu vya urembo jijini Tanga. Watu walikuwa wengi wakitoka na kuingia. Kila mmoja alionekanika kuwahi kununua bidhaa kwenye duka hilo maarufu sana mjini hapo, na ambao tayari walikuwa wameshanunua wakionekanika kuwahi kurejea kwenye makazi yao. Kwenye nafasi nyembamba itumiwayo kama njia ya wateja wajao na watokao kwenye duka hilo, ujia uliokingamwa na grili kwa pande moja, huku upande mwingine ikiwa ni ukuta wa jengo hilo. Watu walikuwa wamebanana sana katika namna ya kupishana. Enoki Phiri akiwa ameshika mfuko mkononi mwake ambao ilikuwa ni kifungasho maalum kilichokuwa kimetolewa na duka hilo. Ikiwa tumenunua bidhaa basi zinafaa kubebwa na kifungasho hicho, huku akiwa ameshika simu kwa mkono huo huo na mkono mwingine akiwa ameshika begi dogo na funguo ya gari. Alionekanika akiwa anatembea kwa kasi sana akitokea ndani ya duka hilo. Mambo yake alikuwa akiyafanya kwa kasikasi kutokana na kutakiwa kuyafanya mapema. Hizo alizobeba zilikuwa ni zawadi kwa ajili ya kumzawadia binti yake Evelyn kwenye sherehe yake ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa amebakiwa na siku hiyo pekee na jioni ya siku ijayo ndio sherehe zenyewe. Binti yake alikuwa akitimiza umri wa miaka 15. Kwake hiyo ilikuwa ni sherehe ambayo alikuwa ameipania sana. Zilipita nyingi bila kuwepo kutokana na kuwa kwenye harakati zake za kibiashara. Baba, safari utakuwepo? Alikumbuka Enoch Phiri wakati akiwa anaulizwa na binti yake. Kila nikisherehekea siku yangu ya kuzaliwa wewe unakuwaga mbali na nyumbani, Daddy. Safari naomba basi uwepo na uniahidi kwamba utanizawadia nini? Aliongea binti huyo. Unapenda zawadi nini mwanangu? Aliendelea kukumbuka namna jinsi alivyozungumza na binti yake. Sitaki vitu vikubwa kwa kuwa anajua kabisa kwamba nikivihitaji wakati wowote navipata. Nachotaka siku hii ya sherehe yangu ya kukumbukiza ya kuzaliwa nivae vizuri kuliko watu wote, na nataka nguo zitakazokuwa nimezivaa ununulie wewe. Hilo tu mwanangu, na kuahidi nitatekeleza. Nataka kabla ya siku yenyewe tuongozane mimi na wewe dukani ukachague nguo unayotaka. Iwe kwa gharama yoyote mimi nitanunua. No daddy, that is a gift. I need a surprise. Akamwambia kwamba hapana baba, hiyo ni zawadi. Nataka nishtukizwe. Utakachoniletea ndicho nitakachokivaa. Nikitisha na kuonekanika kituko siku hiyo, basi ni wewe ndio ambaye utakuwa umenisababishia. Du, Enoch Phiri alikuwa akitembea huku akiwa na tabasamu. Binti yake alikuwa amemweza sana. Hakuwahi hata siku moja kwenda shopping kwa ajili ya kununua mavazi ya binti yake, zaidi tu amekuwa akinunua mavazi ya kijana wake mdogo wa kiume Kwa hiyo akiwa ananunuliwa na mama yake. Huenda hili likawa ni tatizo na Evelyn hakulipenda kabisa. Kuna wakati alimuona mama yake ananunua mavazi ya yeye na mdogo wake. Sasa inakuwaje baba yake akinunua nguo basi ananunua tu za mdogo wake tu pekee? Kwa kuwa aliamini ni upendeleo mkubwa, sasa siku hiyo akaamua kumpa mtihani ili aone kama baba yake hawezi kununua nguo za kike ama hapendi tu. Siku zote Evelyn aliamini mama yake hawezi kuchagua nguo nzuri, kwani kila alipokuwa anawanunulia hakuwa akipendeza kama ambavyo Robert anapendeza akiwa anavaa nguo alizonunuliwa na babao. Aliamini babake anajua zaidi kuchagua mavazi kuliko mama yake. Alitamani siku moja kuvaa nguo aliyonunuliwa na babake, na siku yenyewe ilikuwa ndio hiyo. Wakati Enoch Phili akiwa anaendelea kuwaza huku akiwa anatembea kwa kasi kuwahi mahala alipokuwa ameegesha gari yake, kuna jambo alikumbuka. Alimwahidi binti yake kwamba endapo kama akifikisha umri wa miaka 18, atakapokuwa amefaulu vema mtihani wake, basi siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa ya umri huo angemnunulia gari zuri la kutembelea. Evelyn alifurahi sana. Akamwahidi kwamba atahakikisha kwamba anasoma sana ili asiweze kukosa hiyo zawadi. Enoch alijikuta akiachia tabasamu kubwa, na ili asijeonekanika kama mtu aliyekuwa ametingwa na mawazo, akawa anatabasamu akiwa ameangusha macho yake chini. Ghafla Enoch Phili akashtuka kipigwa kikumbo kikubwa sana kilichomfanya kuachia ule mfuko wa zawadi za binti yake na simu kubwa ya gharama. Hakukuwa na kilichoharibika, lakini vitu vyote vilikuwa viko chini. Oh, samahani sana kaka, sijui nawaza wapi mimi jamani. Sauti tamu ya kike ilimuomba radhi. Hakuisikia. Akili yake ilikuwa ipo kwenye simu yake ya gharama na zile zawadi za binti yake zilidondoka chini kwa kikumbo kile. Haraka akainama kuweza kuviokota, wakati akiwa anaamka kwa ghadhabu ili aone vile atakavyomwadabisha kwa maneno yaliyokuwa yamejaa matusi. Binti huyo naye aliinama. Hivyo kitendo kile kikasababisha Enoch Phili kumgonga kwa nguvu yule binti puani na kumsababishia maumivu makali sana. Binti yule alitoa mguno mkali wa maumivu huku akiwa anashika pua yake. Fili ambaye alikuwa ameamka akiwa na mhemko wa adhabu, alibaki akiwa amepigwa na butwa asijue kwamba azungumze nini. Mbele yake alisimama mrembo sana binti. Binti yule alipepesuka na kushika ukingo wa grill hivi huku akiwa anatoa mkono wake puani. Hapa Fili ndipo alipochanganyikiwa zaidi baada ya kuzishuhudia damu zikiwa zinachuruzika kutoka puani mwa huyo binti. Oh, kumbe umeumia sana. Pole sana mrembo. Pole sana. Unajua nilikuwa natembea tu huku nikiwa na mawazo sana kichwani mwangu kiasi kwamba sikuweza kabisa kuona mbele. Alijikanyaga mwenyewe Fili. Sugaila alishika pua yake kwa mara nyingine tena akiwa ni mtu aliyekuwa amechanganyikiwa sana kwa zile damu. Alikuwa ameinama kidogo kwa mbele ili kuweza kujikinga na zile damu isimdondokee nguoni. Ndiyo, ni Sugaila, na hapa alikuwa yupo kwenye sura nyingine kabisa bandia. Oh, sijali, sijaumia sana, ila kilicho nichanganya ilikuwa ni hizi damu hizi, akalalama Sugaila. Pole sana, hebu shika kitambaa hiki basi jifute damu. Alisema Fili. Usijali, niko nacho. Tafadhali kama utojali, naweza tu kupata maji kwa ajili ya kuweza kujisafisha hizi damu. Oh, kama una haraka sana unaweza tu kwenda tu, ngoja basi mimi nikanunue tu pale dukani. Au nisamee sana kwa kukukumba tu, haikuwa. Hapana, hapana, hapana. Usijali, hakuna wa kulaumiwa hapa. Msongamano wa watu ni mkubwa sana. Hebu kuja basi nikuchukulie maji hapo dukani, alisema Fili. Walikuwa wakijisogeza pembeni wakiwa wanatoka eneo lile la baraza lile la duka. Fili aliweka ule mfuko wa zawadi karibu na miguu ya Sugaila, akaelekea mahali duka lilipo. Kitendo hicho kilimpa nafasi Sugaila kutoa kipande kidogo cha pini ndani ya tundu yake moja ya pua na kukitupia pembeni. Alipofanya vile, damu zilizidi kutoka kwa wingi sana, akitumia kile kitambaa kuweza kujikinga. Huyu ndiye Sugaila, mwanamipango na akiwa ni mwenye umakini wa hali ya juu kabisa. Kuna mtu anaenda kuisoma namba hapa. Sugaila aliingia jijini Tanga siku mbili nyuma kabla ya siku hiyo ya kukutana na Enoch Phili eneo hilo. Kilichomfikisha jijini Tanga ilikuwa ni ndani ya mwendelezo wa kazi yake aliyokuwa amejiwekea nadhiri. Sugaila huwaga afanye mambo kwa kubahatisha hata siku moja, hivyo alikuwa akiyajua maisha ya Fili na familia yake kwa muda mrefu mno. Alijua tarehe zote za kuzaliwa za watoto wa Fili na alikuwa anajua kwamba kwa siku chache mbele kulikuwa kunafanyika sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mtoto mkubwa wa bwana huyo. Kuna mtu ambaye alikuwa akimpa taarifa Sugaila. Huyo ndiye ambaye alikuwa akifanya kazi ya kumpeleleza mtu baada ya mtu kisha kumpasha habari mwanadada huyo. Sasa mtu huyo alizifuatilia nyendo za biashara za Fili kwa takriban mwaka mmoja nyuma, akiwa na ratiba nzima ya utendaji wote wa biashara na hata aina ya biashara ambayo alikuwa akifanya.
Alijua licha ya bwana huyo kuwa na maduka ya uuzaji wa simu na kadhalika, lakini biashara ambayo imekuwa ikimuingizia kipato kikubwa na kumfanya kuwa mtu mwenye pesa ni ulanguzi wa madini. Alijua aina ya madini ambayo Fili alikuwa ananunua kwa magendo na kuuza kwa magendo vile vile. Safari yake jijini Tanga ilikuwa imemlenga bwana huyo tu na si vinginevyo. Tangu alipoingia hapo jijini amekuwa akimfuatilia kwa karibu pasipo Fili mwenyewe kuweza kujua. Alitaka kujua nini ambacho anafanya na ni wapi ambapo amepanga kuweza kuifanya sherehe ya mwanae. Siku moja nyuma, yani siku moja baada tu ya kulivamia jiji la Waja leo kuondoka Majaliwa, katika kumvizia kwake bwana huyo alimsikia akisema kwamba sherehe hiyo ya binti yake kwa kipindi hiki ameamua kuifanya kwa ukubwa sana kutokana na zimepita sherehe nyingi ye akiwa mbali na nyumbani kwake. Hii ilimpa faraja Sugaila na kuona kumbe kazi yake inaweza isiwe ngumu sana kama alivyokuwa anafikiri hapo awali. Katika kumfuatilia huko, yeye na Enoch walijikuta akiwa anakutana eneo hilo, mmoja akiwa anajua anafanya nini huku mwingine akijua labda ni Mungu tu alikuwa ameamua kumwoteshea nazi chini ya mti wa mkungu. Kwa uzuri wa Sugaila, Enoch Fili alikuwa akienda dukani kuchukua maji huku akiwa na hapa kwamba ni lazima binti huyo atoke naye kimapenzi. Si Enoch tu bali na mwanaume yeyote yule ambaye angeweza kubahatika kuwa karibu na binti huyo, ni lazima tamaa ya namna hiyo ingeweza kuchota moyo wake. Hakujua kama kitendo kile cha kutoka damu puani binti yule alikuwa amekiandaa na kusudi kabisa ili tu kuweza kumnasa bwana huyo kiulaini kabisa. Ile pini aliweka kitaalam sana baada tu ya kumwona bwana yule akiwa yuko kwa mbele yake, tayari alishauchola mchezo ule namna jinsi inavyotakiwa kuwa, hivyo wala hakuwa na wasiwasi. Enoch Fili alifanikiwa kurejea akiwa na chupa kubwa ya maji ya baridi. Sugaila alivyotumia maji hayo kujisafisha vizuri kabisa zile damu, na bahati nzuri zikawa zimekata pia, lakini aliendelea kubakia tu kwenye maigizo, hakuacha kuendelea kulalama tu kuwa kwamba bado alikuwa yupo akisikia maumivu puani. Tunaweza kuelekea kwenye gari walau hata ukapate wasaa wa kupumzika hata kwa dakika kama moja hivi. Maumivu yatakapopungua uweze kuendelea na safari yako. Nisamehe sana kwa kuweza kusababisha madhara haya. Alijaribu kutupa nyavu Fili ili kuona kama ingeweza kunasa windo lake. Oh, usijali, nahofia kukukawiza, unaonekana kwamba una haraka sana, alisema Sugaila. Hapana, hapana, sina haraka ya hivyo kiasi kwamba eti nashindwa kabisa kukupa muda mfupi tu wa kupumzika garini mwangu. Haliko mbali na hapa hilo gari? Akauliza Sugaila. Lile pale, geuka tu nyuma yako utaliona, alieleza Fili. Na Sugaila alipogeuka, bwana huyo akabonyeza alamu kwenye kifaa chake cha kuning'iniza funguo. Gari ile ikalia. Walielekea gari ilipo, wakaingia ndani upande wa mbele, huku Fili akiweka ule mfuko wa zawadi kwenye siti za nyuma. Na wewe unafanya biashara hapa? Sugaila alianza kuuliza ili kuweza kutumia muda vizuri. Hapana, sina biashara hapa, nimetoka tu kununua bidhaa tu. Vipi wewe? Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa naenda kununua hapo kwenye duka la mavazi ya kike pale, alidanganya Sugaila huku akiwa anatumia kitambaa kuweza kuminyaminya pua yake nyembamba ambayo ilikuwa inaongeza thamani ya urembo wake. Wewe ni mwenyeji hapa Tanga? Alisaili Enoch Fili huku akiwa ni mwenye tabasamu. Sugaila alicheka kwa kicheko, cheko la shavuni, naye akauliza, kwani umeuliza hivyo? Kwani sionekaniki kama ni mwenyeji wa hapa kama hapa alivyo? Hapana, sina maana hiyo. Mimi ni mwenyeji sana na si kama eti nawajua watu wengi, la. Bali huenda macho yangu pia yakawa yameweza kuhifadhi taswira ya watu wengi ambao niliwahi kukutana nao, ila haikuhifadhi kabisa kuhusu wewe. Sugaila akatabasamu. Huenda hatujawahi kuonana popote pale, lakini hata hivyo haimaanishi kwamba eti mimi ni mwenyeji wa mji huu. Mimi ni mfanyabiashara, nimekuwa nikitembea sehemu mbalimbali tu kwa ajili ya kuweza kukutana na wateja wangu kwa lengo la kufanya biashara. Unajihusisha na biashara gani? Alitabasamu Fili baada ya kuuliza swali hilo. Akamalizia, usinifikirie vibaya kuuliza hivi mlembo, unaweza ukajikuta ukiwa unaongea na mteja mwingine wa bidhaa zako hapa. Akaendelea kucheka da. Sugaila alimtizama bwana huyo kisha akatabasamu kwa kiasi fulani vya akisema, nauza vitu vya thamani. Waga nauza vitu hivi hapa nje ya nchi, lakini hata hapa nchini pia nafanya biashara hii na watu wachache sana wenye pesa ndo napenda. Angarabu ni mwanaume ndio wateja wangu wakubwa sana, na wamekuwa wakinunulia wapenzi wao na hata watoto wao pia. Kama nini hicho? Alisaili Fili. Saa zilizotengenezwa kwa karati nyingi sana ya vipande vya dhahabu.
Shabaha, fedha na karati chache za vipande vya almasi kama malembo tu, hasa eneo la mbele la saa hiyo. Hizi ni saa zenye uwezo mkubwa sana kwa sababu huwaga haziingii maji na wala si za mfumo wa kutumia betri. Bali na hivyo pia ninauza pete, hereni, cheni za kuvaa shingoni, cheni za kiunoni zilizotengenezwa kwa dhahabu tupu. Hizi hapa ni maalum kwa wanawake maana kitaalamu huwasaidia sana kuweza kulainisha nyonga zao na kufanya viungo vyao kuwa laini wakati wa tendo. Hapa Sugaila akacheka kwa aibu kidogo na kuendelea huku akiwa anashika pua yake akijifanya kwamba alikuwa anaitonesha kwa kile kicheko. Ninazo bidhaa nyingi sana na vitu vya thamani, akamalizia. Aisee, huo ni ndio maana nikakwambia kabisa huenda nikawa niko mteja wako wa leo. Maana naweza kuona bidhaa zenyewe binti yangu Evelyn kesho jioni, ni sherehe ya kumbukiza siku yake ya kuzaliwa. Naweza kupata zawadi za kumzawadia eti? Umesema anaitwa Evelyn? Ndio. Oh, kumbe ni rafiki yangu kipenzi jamani. Niko na rafiki mmoja tunapendana naye sana anaitwa Evelyn. Alidanganya huku akiendelea kuminyaminya pua yake kisha akasema, imekuwa bahati sana kwa upande wake, ninazo cheni za kuvaa shingoni zenye herufi ya jina la kwanza herufi A. Kama itakupendeza itakuwa ni kumbukumbu yake kubwa sana. Mabinti wamezoea kuzawadiwa zawadi namna hii hapa na wapenzi wao, lakini kama leo ataipata kutoka baba itakuwa ni kumbukumbu isiyofutika kabisa. Alisema Sugaila huku akiwa anamuonesha bidhaa hizo chache zilizohifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Nadhani naona jinsi ambavyo mwanadada huyu alivyokuwa amejipanga kikamilifu yani. Sikutembea na nyingi kutokana na mkoba wangu una nafasi kidogo. Mzigo huu hapa nimeuchukua chumbani kwangu tu kwenye hoteli nilikuwa nimefikia hapa. Akaeleza Sugaila. Hata hizo zilimwacha Enoch Fili akiwa yupo kwenye mshangao mkubwa sana. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa madini. Aliyajua madini ya aina nyingi, hivyo kwa kila bidhaa ambayo alikuwa anaona alikuwa anaweza kumvutia kwa kiwango kikubwa sana. Ulisema una saa lakini hapa sizioni. Nadhani sana cheni ya kuvaa shingoni ni zawadi ambayo zingeweza kumfaa zaidi binti yangu. Akasema vile, kama itawezekana kesho mapema tuonane ili niweze kukupatia. Tunaweza tukafanya biashara zaidi. Ndio, hata kama una dhahabu na madini mengine pia naweza kununua tu kwa pesa nzuri sana. Kwani wewe ni mfanyabiashara wa madini? Sugaila kauliza na kujifanya hajui kitu. Ndio, nanunua na kuuza, na pia kama unayo tunaweza kabisa kufanya biashara. Akasema Fili, naona alikuwa anaingia kwenye 14 zangu taratibu Sitaki kufanya makosa hata kidogo, aliwaza Sugaila. Basi itakuwa vyema sana. Haraka Fili akatoa namba zake za simu na kumpatia mwanadada huyo. Kesho tunaweza kuonana wapi? Akauliza Fili. Hotelini kwangu ni vyema zaidi. Nimechukua chumba kwenye hoteli ya Nyinda Respective. Wewe unafanyia wapi sherehe za binti yako? Au hutaki nihudhurie? Alichomekea Sugaila. Ah, kwani mlembo usiweze kuhudhuria? Tena itakuwa ni faraja kubwa sana kwangu kuweza kukuona. No. Aise, tena imekuwa ni bahati nzuri sana. Hebu tazama hii. Alisema Fili huku akiwa anachukua ule mfuko wa zawadi alizokamnunulia binti yake. Alitaka binti yule aone kile alichomnunulia kama kiko sawa. Ilikuwa ni gauni la rangi ya pinki. Ilikuwa zuri, hata Sugaila mwenyewe alilisifia, lakini kwa kutaka kujenga ukaribu na mtu huyo zaidi ili amzoe kiasi cha kuondosha kabisa wasiwasi juu yake, alisema kwamba isingefaa kuvaliwa siku ya sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Naweza kwenda kuchagulia mavazi kwa ajili ya binti yako kesho. Alijaribu bahati yake, Fili akatazama saa yake mkononi. Ya, muda bado unaruhusu, tunaweza kuongozana. Waliongea mengi sana kwa muda ule mfupi. Sugaila akaleta utani huu na ule, akamwambia Fili kwamba kwenye kuchagua mavazi ya mtoto wa kike alikuwa anatakiwa kuambatana na mkewe, si kununua yeye. Yeye alikuwa na nafasi kwenye mavazi ya mtoto wa kiume. Fili alitumia nafasi hiyo kuweza kumponda mkewe kwa kumwita mvivu wa kutembea, lakini pia alimsifia sana binti huyo na kumwona kwamba ni mwenye upendo wa kipekee. Walinunua nguo zile zilizokuwa zimewapendeza machoni mwao. Kwa muda ule mfupi wakawa wamezoeana kwa kiasi cha kukaribiana kwa ukaribu mkubwa hata wa kushikana miongoni mwao. Dakika 45 ziliwatosha kuweza kufanya manunuzi wakiongozana pamoja kurudi tena kwenye usafiri wao. Walipofika kwenye gari, Fili aliweka mizigo yake ndani kisha akamtazama binti huyo. Jina langu ni Enoch Fili, si mwenzangu unaitwa nani? Alijitambulisha, naitwa Safia. Sugaila alijitambulisha. Safia, wewe ni mrembo sana kwa kweli. Ukweli urembo wako umenipumbaza kwa kiwango kikubwa mno. Nitafurahi sana kama mtaweza kunipatia nafasi kubwa zaidi kuliko hii hapa ya ukaribu wetu tu wa kibiashara.
Alisema Fili huku akiwa amemkaribia binti huyo kwa lengo la kuweza kuikutanisha mikono yake juu ya mabega ya binti huyo. Safia au Sugaila alikuwa akimsubiri bwana huyo ili waweze kumshika mabegani na kuweka ukaribu wa kumtazama usoni. Fili alifanikiwa kumshika, mawazo yakawa yanapita kichwani kwa Sugaila. Nikiitazama sura yako naikumbuka sura ya mamangu na jinsi nilivyokuwa naiona ikiumia kwa maumivu ambayo ulikuwa ukimsababishia. Aliweza hivyo Sugaila. Alipoona Fili alikuwa anamtizama sana usoni, alifanya kushtuka kwa kumwona mtu huyo ambaye alikuwa akipita karibu yao, huku akimwambia, Enoki, una mke ujue? Je, akituona tuko kwenye mkao itakuwaje? Enoki akashtuka na kujulisha nyuma. Safia, hata kama ningelikuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini hakuna mwanaume anayeweza kuiogopa ndoa yake mbele ya urembo wako. Tafadhali usiulize chochote kile kuhusu mke au familia yangu. Tegemea kabisa hii iwe ni sababu ya kuweza kuninyima nafasi kwako. Akaropoka Fili. Ninyi wanaume ni watu wa ajabu sana yani. Enoki Fili alimkatisha Sugaila ili asimalizie kauli yake. Je, tunaweza kuonana usiku wa leo kwa ajili ya biashara na faragha yetu? Ikabidi Safia aweze kumtizama tu bwana huyo huku akiachia cheko la mashavuni. Tamaa hizi ndizo zilizopelekea mama yangu kudhalilishwa na kufanyiwa ukatili mkubwa sana. Tazama sura yake ilivyowambwa na tamaa ya ngono juu yangu. Mtazamo ndio mtazamo ambao alikuwa amemtazama mama yangu siku ya kwanza kabisa alipokuwa amekutana naye baada ya kulengeshwa na rafiki zake kwa maneno ya kumtamanisha. Aliwaza Sugaila, moyo wake ulikuwa ukiuma sana kila kumbukumbu hizo zinapokuwa zikikatiza katika akili yake. Na kila alipokuwa anawaza hivyo, akili ya kuua ilikuwa inakuwa iko mbele zaidi kuliko kufikiri kitu kingine chochote kile. Yaani unataka kufanya mapenzi na mimi leo leo? Hivi unajua kwamba mimi sijiuzi? Aliongea kwa sauti ya juu kidogo Sugaila. Najua Safia, lakini tambua kwamba sisi ni watu wazima na tunayo maamuzi. Haimaanishi kwamba wewe ni kahaba na nataka uniuzie, la. Niko Nyinda Respective Hotel kuanzia saa 3 usiku. Nitakuwa niko chumbani kwangu, chumba namba 340, ghorofa ya 4, akasema Sugaila. Sherehe binti yangu itafanyika kwenye ukumbi wa Nyinda iliyopo mkabala na hoteli ya Dolphin, karibu kabisa na hoteli ya Mtendele pia. Vipi, naweza kuchukua chumba pale na ukaja tukafanya biashara hapo? Akauliza Fili, lakini Sugaila aligoma. Kwa usalama biashara yangu, sehemu pekee ambayo ninayoweza kufanya biashara na wewe ni hotelini kwangu na si vinginevyo. Ukitaka nije Mtendele basi hakikisha kwamba tunafanya biashara kabisa, ndipo mambo mengine yaendelee. Fili alifikiria kwa muda na kuona kwamba akileta mchezo kimwana huyo atamkosa. Kama atakubali biashara ifanyike kwanza ndipo wakutane kwa ajili ya faragha. Huenda binti huyo akagaili na akawa amekosa vitu vizuri. Hata hivyo, pamoja na kufikiri sana, mwisho wa siku alikubali kumfuata Sugaila chumbani kwake. Sawa bana. Unaambiwa mziki ulikuwa unarindima ndani ya kasino la Makao jijini Nairobi. Kasino hili lilikuwa lipo kwenye mazingira safi kabisa, ilikuwa yakisifiwa sana na kila mtu alikuwa anapata bahati ya kuhudhuria. Jengo hili la kasino lilikuwa likipatikana pembezoni mwa barabara ya Angwings Kondek. Haukuwa ni mziki wa kuumiza masikio, lakini ulisikika vyema na kuleta burudani nzuri sana ndani ya kasino hiyo. Eneo la VIP, michezo mbalimbali ya bahati nasibu ilikuwa ikiendelea kama kawaida. Ilikuwa ni michezo ambayo ilikuwa inachezwa na watu wenye pesa zao bana. Si watu wote ambao walikuwa wakicheza mchezo hiyo. Wengine walikuwa wakimekaa tu wakinywa vinywaji ghali sana, huku wakiwa wamezungukwa na warembo. Wengine walikuwa wakitazama wanawake wazuri wanaocheza nusu utupu, huku wengine wakiwa wanajishughulisha na mambo mengine binafsi. Miongoni mwa hao waliokuwa wakijishughulisha na mambo yao binafsi, alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa sehemu yenye mwanga mdogo sana. Huwezi kukosea ukisema kwamba alikuwa amekaa gizani. Alikuwa mnene, alikuwa amevaa koti refu lilofanya suruali ambayo alikuwa amevaa ionekane kuanzia sehemu ya magotini kwenda chini. Alikaa kwenye kiti kilicho kipweke sana. Akikuwa na meza na alionekanika akitazama mbele, lakini akiwa amekaa kwa kuficha muonekano wake. Nywele zake na rangi yake alionekanika si mtu wa asili wa bara hili la giza. Kama hakuwa mtu wa asili ya Asia, basi Amerika au bara la Ulaya. Hakupepesa macho pembeni wala hata kuvunja shingo yake. Alitazama mbele kuliko unachezwa mchezo wa poka. Unaogopwa? Sauti ya mwanamke ilimuuliza. Sauti hiyo haikuwa mbali na yeye, ingawa mwanamke huyo hakuonekanika kirahisi. Bila shaka alikuwa ni mwanamke mzee kulingana na mtetemo wa sauti yake ambavyo ilivyokuwa. Na si tu mzee, bali alionekanika ni mgonjwa pia. Mgonjwa wa kupooza mwili. Siogopi tena. Barua yangu kwao Nimeichapa kwa chapa ya moto. Ujumbe wangu utakwenda kuyaunguza maisha yao. Tatizo lao ni dogo sana. Hata kama walijificha kwa muda mrefu nisiwatambue, lakini watajitokeza wenyewe tu kutokea kizani. Acha niende kujificha huku, hata kama napoteza gharama nyingi, lakini sio kitu. Nilijiandaa kabla. Alijibu mwanaume mrefu aliyekuwa amekaa kizani. Kwa mazungumzo ni wazi kabisa mzee huyu wa kiume hakuwa mwenyewe. Alikuwa na mtu mwingine, mwanamke mgonjwa. Ni nani huyo mwanamke mgonjwa? Na mpango wao ni kitu gani? Nani ambao anawasubiri ajitokeze kutoka kizani na wanyoshe? Kwa sababu anasema kwamba yeye alijiandaa muda mrefu. Majibu ya maswali hayo msikilizaji utayapata katika sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mimi. Jina langu naitwa Sugaila. Sugaila akasema mtu ambaye atamfahamu kwa jina la Sugaila ni pale tu atakapokuwa yupo kwenye hatihati ya kupoteza maisha, na akimjua kama Sugaila basi hana sababu tena kuendelea kuishi. Leo mbele ya mtaalamu Fili kasha mnasa tayari na amempa jina la Safia. Kule tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Luciana. Na je, vipi Afande Rama atakapokuja kukuta mauaji mengine yametokea kwa jina la Safia? Baadaye anaamini kwamba mauaji ni mtu mmoja tu. Kaamua kusema kwamba ni nani? Ni Luciana. Leo ataambiwa kwamba mauaji ni Safia. Atachanganyikiwa kiasi gani? Basi ndani ya SMX hapo sehemu ya 5 ipo sasa hivi na ya 6 mpaka sehemu ya 10 mwisho wa msimu wa kwanza, na hauna haja ya kulipia sehemu zilizopita. Unalipia kuanzia kwa rejareja kuanzia sehemu ya 5 kuendelea mbele na unipata mpaka mwisho kabisa. Ni simulizi tamu kweli kweli, natumai una enjoy na unaelewa sana. Basi tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kilichojili katika simulizi hii. Jina langu ni Sugaila.